Mimi nadhani kwanza tumshukuru Mungu, alhamdulillah. Japokuwa tulichelewa kufanya maandalizi, lakini tumeona na mimi na imani kubwa tutaweza kufanya vizuri baadaye.
Timu pinzani labda ilikuwa nzuri sehemu gani mpaka ukashindwa kwenda kutia goli?
Mimi nadhani sio uzuri kiasi hicho, lakini wamekuja wameiheshimu taifa na umeona walivyokuwa wanacheza, na hasa kipindi cha pili, si nadhani tuma attack mara nyingi zaidi, lakini bahati haikuwa yetu. Najua katika mpira kuna na bahati na.
Labda timu yako ilipoteza umakini sehemu gani?
Kwanza nataka nikwambie Taifa timu mpya kabisa ile. Ukiwaangalia wachezaji karibu 10 waliocheza msimu uliopita sio hawa ambao wamecheza leo. Kwa hivyo ndo tunaunda timu, lakini mimi na imani tutakuwa na timu nzuri baadaye.
Ni mapema sana kuzungumzia mwenendo wa ligi, lakini kwa mechi moja ulioicheza unaiona lini ligi ya aina gani msimu huu?
Ndo tunaanza hiyo ligi, kwa hivyo hiyo tutapata muda zaidi wa kusema baada ya mechi 5 6.
Timu yako ya Taifa Jang'ombe leo imeingia mkataba na taasisi moja ya afya na imewekewa mzigo mkubwa. Labda hii kwenu nyinyi inaleta hamasa gani?
Hilo mimi nadhani watalizungumza viongozi. Mimi kazi yangu hapa, viongozi wao wanashughulika na utawala.
Mwalimu, Taifa tumeiona katika benchi lako hakuna dokta, labda na hili nalo unazungumzaje?
Mimi nadhani kwa leo tu tunaomba radhi kwa leo, lakini nadhani mechi zinazokuja kila kitu kitakuwa sawa.
Nashukuru.